Kwa hiyo rekodi yenu nzuri, hamjaruhusu upinzani hata kidogo uingie hapa Mburahati. Tuna diwani Mburahati, si ndio? Pia tuna wenyeviti wa serikali za mtaa kwa kata yetu ya Mburahati. Changamoto na dosari iliyopo Mburahati ni moja, kwamba uwakilishi wa mbunge wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ubungo haupo. Kwa hiyo Mburahati hatuna mbunge CCM oyee. Lakini niwapongeze Mburahati kwa kura nyingi mlizompa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na ndio maana amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa hilo Mburahati mmetupa urais, Mburahati wametupa diwani, wametupa wenyeviti wa serikali za mtaa, tumekosa mbunge, lakini ninaamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia 2020 tutakuwa na mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nizungumzie Mburahati kwa sura ya kichama kupitia diwani wenu kaka yangu Yenga. Yenga yeye ndiye alikuwa diwani wa Chama cha Mapinduzi aliyepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa kugombea nafasi ya kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Makofi kwa mheshimiwa diwani. Ndugu zangu, kwa sababu hatuna meya wa jiji kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo huyu ndio meya wetu wa jiji kupitia Chama cha Mapinduzi, kwa sababu alikuwa ndio mgombea. Naomba usimame. Alikuwa ndio mgombea wa nafasi ya meya wa jiji la Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nafasi ya Mburahati katika ramani ya siasa kwa mkoa wa Dar es Salaam kupitia diwani wenu wa kata ya Mburahati ni kubwa. Wanasema nabii ataburiki kwao, si ndio? Kama nyinyi mlikuona huyu akimchezo mchezo, lakini mkoa ulimwamini kwamba awe meya wa jiji. Makofi kwa mheshimiwa Yenga. Kwa hiyo msione kama nyinyi watu wanyonge, uwakilishi wenu katika chama katika mkoa wa Dar es Salaam ni mkubwa mno kupitia mheshimiwa diwani Yusuf Yenga. Maana yake kama zingekuwa heri za Mwenyezi Mungu tungekuwa tunazungumzia mstahiki meya wa jiji hili anatoka wapi? Jamani, jambo dogo hilo. Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Naomba ukae mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani, nikupongeze. Katika ziara yetu hatujawahi kupata nafasi ya kwenda kukagua mradi. Wewe umetengeneza history leo. Tumekwenda kuangalia zahanati pale. Tumeangalia utekelezaji wa ilani kwamba wana Mburahati wanahitaji zahanati na zahanati imefanywa kwa kiwango cha juu. Makofi kwa mheshimiwa diwani jamani. Lakini pia makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho kilichompa ilani, kilichompa ruksa ama ridhaa ya kuwa diwani wenu. Kwa hiyo anapofanya vizuri Yenga, ujue kuna mtu msimamizi mzuri ambaye ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikupongeze sana mheshimiwa diwani. Lakini nishukuru kwa utekelezaji wa ilani, lakini niwaombe wana Mburahati, kipindi hiki mkataba wake huyu bwana kuwatumikia wana Mburahati ni miaka 5, sio miaka 3. Kwa hiyo tumpe ushirikiano wa dhati. Tumpe ushirikiano wa dhati. Ninaomba tumpe ushirikiano kwa sababu yeye ndio diwani wetu kwa sasa. Wakati ukifika kipenga kikipigwa, kila mmoja ana haki kwa mujibu wa katiba kuchagua ama kuchaguliwa. Tutajitokeza kwa wengi kugombea, lakini mtu yeyote anayefanya husda, anayetengeneza fitna, anayetengeneza chuki, anayetengeneza majungu, kwa kipindi hiki haturuhusu. CCM oyee. Ninasema hivyo kwa sababu Mburahati naifahamu. Ndio maana nikaanza kwa kusema mimi ni mtoto wa Mburahati. Ninaifahamu changamoto za kata hizi nazijua vizuri. Fitna za kata hizi nazijua vizuri. Hata mimi mwenyewe nimekuwa sehemu ya kujifunza fitna kutoka Mburahati. CCM oyee. Lakini katika fitna ya kukwamisha aidha diwani ama wenyeviti wa serikali za mtaa, nisingependa jambo hilo lifanyike. Lakini nitoe angalizo, kata hii inatumiwa na meya wa jiji, meya wa manispaa ya Ubungo Boni, anaitumia kata hii katika kuzoofisha ama kusambaratisha umoja na mshikamano wetu ama kukifanya Chama cha Mapinduzi kiwe dhaifu. Kuna watu wana CCM wanatumiwa na meya wa Ubungo. Niwaombe sana wana CCM, dhambi ya usaliti ni dhambi mbaya. Ukifanya usaliti leo, dhambi hiyo haitakuacha. Sisi kwenye Biblia unasema nitapatiliza maovu ya wazazi wenu kutoka kizazi cha kwanza hadi cha nne. Sawa? Manake dhambi alifanya babu itamkosi baba, Itakosi mimi na mtoto wangu kitukuu yule ndio atakuwa yuko salama. Kwa hiyo dhambi ya usaliti siku zote huwa haiwachaji watu salama. Niwaambie, kuna watu miongoni mwetu humu wana CCM.